Waarabu bwana, huwaogopi Waarabu? Mara mwisho ulienda pale dhidi ya USM Alger, vibe la mashabiki lile lilikuwa kali kweli kweli, lakini kwa sasa bwana wamefungiwa, mashabiki hawataingia pale. Huwaogopi?
Kwanza nikwambie bwana Ngwale, kwenye swala la mpira miguu, mashabiki si ndio wanaocheza. Mashabiki ni kama chagizo tu. Kwenye mechi tatu ambazo sisi tumepigika hapa, tukapitia kwenye tanuri la moto, zote tulikuwa full house, lakini bado tumechapika. Uongo kaka? Tukianza kwenye mechi mbili za Chamanzi kule, tumejaza uwanja wa Chamanzi pale, mashabiki wa Yanga hivi. Kama unavyoona Yanga ni kubwa katika Tanzania hii, hakuna timu ambayo ina mashabiki na wanachama wengi kama wa Yanga. Tumejazana kwenye mechi ya wafunga madishi pale. Mwisho wa siku tukapigika na mashabiki tukasambaratika pale. Tukashindwa kuonana, kila mmoja akapita njoo yake, huyu kapitia huku, mwisho wa siku tukaondoka. Tumekuja kwenye mechi zidi hiyo mwenyeji Yanga, tumekuja kwenye mechi ya Wanyamwezi wa Limasari, wamekuja na makopo ya asali wametulisha pale. Mwisho wa siku mashabiki tumejaa, tumechapika tena pale. Mashabiki kila mmoja akapitia mlango na ujua huyu kapitia huku, kapitia huku, huyu kapitia huku, tumeondoka. Tumekuja kwenye mechi za kimataifa juzi juzi hapa dhidi ya Al Hilal, watoto wa Ibenge wale. Hatujachapika Benjamin Mkapa pale. Na katika na tuli ule uwanja chupu chupu tuujaze. Baba tujachapika pale. Na mashabiki tulikuwa hivi. Kwa shabiki ni mchagizi tu. Kwa kuelekea mechi ya, yani kuwa kuna shabiki, hakuna shabiki. I want not street not surrender is hardware.
Waarabu wale sio ni zaidi ya Tabora wale.
Nimekwambia hivi. Sisi nimekwambia sisi ni askari tuliopigwa risasi kichwani. Tena hapa tunachukulia tumepigwa na maadui watatu. Sasa hasira tulizokuwa nazo ngoma kumkisi. Hii ni sasa ukamkanyaga nyoka mkiani kaka, akigeuka kaka. Kaka, akigeuka ni hatari tupu. Hasira tulizokuwa nazo. Ukiangalia lile pira niloliangusha dhidi ya Namungo pale tukambomoa Namungo pale. Sasa nakwenda kulipiga mara mbili yake kaka. Yaani mishale ya saa 4 tena wanaume anacheza saa 4 usiku. Yaani ukitaka kujua kabisa ile mechi inahitaji wanaume waliokuwa strong basi ni kesho. Na ndio maana Yanga mpaka sasa hivi anakuambia kesho afe munu afe mangati. Mechi ya kesho ni muhimu sana kwa sababu hizi mechi unazoziona wewe sio kama ligi kuu kwamba mtakuja kurudiana awamu ya pili. Hii mechi kitoka imetoka, mtakuja kurudiana labda mechi inayofuata. Kwa sababu zina mechi, zina michezo 6, sawa eh? Ina michezo ndani nje, ina maana ndani mitatu nje mitatu. Tumepoteza dhidi ya Al Hilal, imebakia michezo mitano. Si ndio hivyo bwana?
Kwanza unajua kwamba kwenye msimamo mpo nafasi ya mwisho.
Ya, hilo mimi nalijua. Unaniuliza mimi kaka una.
Alafu wenzenu watani zenu wako wapi?
Mimi nimesema kila mtu abebe mzigo wake kwa sababu
Simba wako nafasi ya ngapi?
mtoto wa Mudi nimemwona pale yupo nafasi kama ya 3 hivi bila kukosea. Kundi lake pointi tatu.
Ana pointi 3.
Sasa pointi 3 na yule mwingine ana pointi ngapi? Naye ana pointi 3 na yule mwingine ameshona nani yule? Wameshona vijola wale wawili wale. Wameshona vijola. Yupo nafasi ya pili, yupo nafasi ya pili. Ina maana yule mwingine ana pointi 3, Toto la Mudi lina pointi 3, wale wengine wana moja moja.
Wanatamba sana mtaani.
Nimekwambia hivi, mimi siwezi kutishika hata kidogo kwa pila lile bovu la watoto wa Mudi. Washukuru Mwenyezi Mungu, marefali wanaegemea kwao. Vinginevyo nimesema wana nini kwanza?
Wanasema mechi ya kesho unapoteza. Wanasema mara baada ya hapo TP Mazembe tena unapoteza. Mechi tatu mfululizo wanakuambia.
Kaka, nimekwambia mechi ya kufungwa ambayo ilikuwa ya mwisho Al Hilal ya kutoka Sudani ya Ibenge. Tunakwenda kwenye mchezo siku ya tarehe 7. Al Hilal ndio tulipoteza. Tunakwenda kwa MC Alger tukiwa tuna kumbukumbu ya kufuta yale matokeo ya dhidi ya mechi ya ligi ya mabingwa nazungumzia. Tunafuta yale matokeo ya Al Hilal dhidi ya watoto wa Ibenge wale. Tunayafuta yale. Tunakumbuka tulivyoanza kumbomoa yule Namungo yule. Tunakwenda na slogan ya kwamba tunataka pointi 3. Kwa sababu nitakavyombomoa yule MC Alger, ina maana mechi ya tarehe 14 dhidi ya TP Mazembe ize tupisa kule Kongo. Naye tunaenda tunambomoa. Kwa sababu TP Mazembe mwenyewe naye ni kibonde tu ujue. Kwa sababu ukiangalia hata kundi letu lenyewe, na ndio maana mpaka sasa hivi bado matumaini ya kufika robo finali bado ninayo mimi.
Bonde lakini ana pointi 1.
Nimekwambia kwa sababu nikimbomoa yule MC Alger nakuwa na pointi zangu 3, na kwamba na hapo nasema sasa nishaanza ligi ya mabingwa kuisaka robo finali. Na mbomoa MC Alger tarehe 14 na mbomoa TP Mazembe, nakuwa na pointi zangu ngapi? 6. Sawa, nitakaporudi hapa Tanzania sasa nina michezo yangu ya ligi kuu kama miwili mitatu, tunakwenda kufunga mwaka. Baada ya hapo TP Mazembe nageuka naye anakuja hapa, tunahakikisha TP Mazembe hapa napo hatoki. Baba, zikiwa kutoka zile pointi 6 zinakuwa ngapi nikimbomoa TP Mazembe mechi inayofuata? 9. Baba, kipindi hicho sasa nikitoka kwa TP Mazembe nasafiri kumfuata nani? Ibenge, kwenda kumuuliza Ulimfanya makosa kumkaba muuza visu, yani akijipapatua papatua kule kule kwake sare. Nikirudi hapa namalizana na nani? Na MC Alger. Nimekwambia kundi letu sisi bado tuna nafasi, na ndio maana niwaambia mashabiki wa Yanga waache kusikiliza wafu. Hawa wafu kiwasikiliza sana, kwanza mtu anayekupigia kelele, kwanza muangalie pira lake anaopiga kwanza lina hadhi ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia pira anaopiga mtoto Mudi ni bovu kweli kweli, kwa sababu wanapata msaada wa marefa. Bila marefa mtoto Mudi angekuwa wapi jamani? Maana tuzungumzie kitu ambacho tunaona.
Walisema utapiga kelele umeanza.
Nimekwambia hivi.
Walisema yani huu ndio ubaya ubwela.
Nimekwambia hivi, kuna songi linakuja, wale walikuwepo sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Mnyalu bado nipo, bado nipo kwenye chati, kwenye chati, yeah. Yani mimi bado nipo. Yani mimi kijukuu cha Mkwawa na nyamazaje kwa watoto wa Mudi? Kwa watoto wa Mudi mimi hata uniletee watoto wa Mudi wale 1000 tubishane kwenye swala la soka la mpira wa Tanzania. Nani anayepiga soka safi? Nani anayepiga magoli ya Nyangusage Sambisako mwenyewe? Mtoto wa Mudi anaongoza kwa kupiga magoli ya Nyangusage Sambisako mwenyewe.
MC Alger anakufa ngapi?
Nimekwambia hivi, yani kesho agenda Bwile afe munu, ukisimama nchale ukikimbia nchale, kesho goli 4 au 3. Kesho MC Alger anakufa.
Mzee wa utopolo, mzee wa utopolo. MC Alger.
Nimekwambia hivi, kwa hasira tulizo nazo ukiangalia kwanza wachezaji walijizwa walivyokunja ngita zaidi ya Idi Amin dada. Kwa sababu mtoto wa Mudi juzi tumeona amechukua pesa za mama milioni ngapi? Milioni 5. Akapiga piga kelele, lakini mama Samia Suluhu Hassan naye angalie magoli yenyewe ya kutoa milioni ngapi? Milioni 5. Magoli ya Nyangusage unakwendaje kutoa milioni 5? Magoli ya Nyangusage Sambisako mwenyewe. Goli lile bovu lile rafiki yangu papatu papatu unaona kabisa goli la mchongo lile. Unakwendaje kutoa mama Samia milioni 5? Kwa hiyo mama Samia mwenyewe itakuwa angalie magoli ya papatu papatu asio anatoa pesa. Sasa watu wametupiga kelele, wamesema wameanza kuokota pesa mama zile milioni 5. Kesho nisipookota mimi milioni 20 za mama, naomba Jumapili utakuwa kanisani. Jumatatu nitakufuata mimi kule kule Segerea, alafu nitakuuliza unaona nishaanza kuokota pesa za mama. Ukizungumzia mtu ambaye anaongoza kuokota pesa za mama, basi sisi ni kesho bendera ya nchi lazima itapepea sana tu kule Algeria. Mama Samia Suluhu Hassan lazima atapepea vizuri kabisa kule Algeria kule. Nimekwambia Geza Golden nifu kesho zitapepea kaka Sane, ni hatari kesho.
Bwana, kuna huu uwanja huu hapa ambao mchezo wa kesho mnacheza dhidi ya MC Alger. Na Ali Kamwe anakuambia inshallah kesho ni kimya kimya bila mabomu. Maana kwamba mashabiki hawa hapa wanakuambia kimya kimya bila mabomu.
Kwanza nikwambie,
Kwanza umefurahi wale jamaa hawapo?
kwanza Tanzania inatakiwa tujipigie makofi na tugonge kifua kama chimpanzee. Ni moja kati, yani sisi mashabiki ambao tupo Tanzania hii au wa Tanzania hii ukanda wa Tanzania, inatakiwa tujipige kivifua kama chimpanzee, kwa sababu duniani kote hakuna nchi yenye amani kama Tanzania, na ndio maana vilabu vingi hata ngazi ya taifa vinapenda kuichezea Tanzania. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni nchi yenye amani. Kwa sababu mpaka ukiona mpaka kafu wanakwenda kuwafungia mashabiki kwamba hakuna kwenda uwanjani, nyewe watu ni watu wa vurugu vurugu. Washawahi kuona sana sana ilikuwaga kipindi cha corona ndio kafu alifungiaga mashabiki hamna kwenda, lakini kwenye kipindi hiki cha amani unashindwa, kwa sababu ni moja kati ambao nimezungumzia hapa, nimesema mashabiki ni chagizo, lakini shabiki huyo huyo mchezaji anapokuona unahamasisha, unapiga piga kelele na mavuvuzela, anahamasika. Sasa unaiona hii hapa hii, wale kwanza tunaweza tukasema tumewapiga bao. Sasa kesho tunakwenda kupiga kimya kimya. Ya kesho tunafukuza mwizi kimya kimya, hamna mayowe. Yaani kesho yule tunamfukuza kimya kimya, tunamkamata, lete petroli, tunamchoma moto.
Alafu ndio ule uwanja mliocheza dhidi ya MC Alger, unakumbuka ile?
Na huu uwanja sisi kwanza sio mara ya kwanza kwenda hapa. Hapa huu uwanja huu unaoona wewe huu, sisi huu uwanja sio wageni.
Mna uzoefu na uwanja huu. Mpira hatari lile.
Na ndio maana tumewaambia kuwapunguza wale viumbe kutokwenda kesho uwanjani. Sio wenyewe kwanza tumefly, tumeenjoy yale mabomu na milipuko.
Mmefurahi.
Sometimes hata mabomu yanakutoa mchezoni vile vile. Unajua shabiki ni moja kati ya mtu ambaye anaweza yani kama mchezaji yani shabiki anaweza akakuweka mchezoni, anaweza akakutoa mchezoni. Unavyosikia mibomu sijui mibaluti, wewe mchezaji unapagawa. Sasa kesho ngoma kumkizi baba hii kimya kimya kama ngoma la Buguruni kaka.
Bwana, mimi nilijua mzee wa Utopola amekwea pipa bwana.
Baba kwanza nimesikia mashabiki kesho no kuingia uwanjani, kwa hiyo ule uwanja utakuwa empty. Kesho
Ila wangekuwa na ruhusa ungeenda.
Unajua wale rafiki zangu wale kina Ale Lilimo pamoja na Benagito Loto, Asante Mayala Mayunga Mayunga Tumana Tumaini Mboka Mwanamboka, wale kina Mshauri wale waliniambia ilipo Yanga lazima uwepo. Sasa kwa sababu mechi hii tayari imeshapigwa marufuku, sisi mashabiki tunapongeza CAF kwa kuzuia vurugu, maana mpira ni starehe, mpira ni raha. Na sasa ukiwa unapiga pira uinome, pira uiangasule, mpira ni raha kaka, sio papatu papatu. Sasa kesho sisi kwenye mabanda huku sisi tutageuka kuwazomea wale nani wale MC Alger. Sauti ambayo tulikuwa tunazipiga kwenye mabanda zitasikika mpaka kule. Kwa hiyo sasa kesho piga garagaza, wachezaji kesho wanakwenda kushinda. Sasa kwenye mechi ambayo tutapiga tups kama ya Rwanda ni TP Mazembe. Unajua TP hapa Kongo hapa na Tanzania pua na mdomo, afu ni maswaiba yetu. Sasa mimi rais wa heke wote Tanzania, kwenye mechi ya MC Alger tunaombea wachezaji wetu pamoja na msemaji wetu huenda kamdufu yule MC Alger, alafu arudi hapa ukiwa na mbwembwe. Kabla hajarudi hapa, kama watajumlisha moja kwa moja kule Kongo kule. Sisi tukuanzia tarehe ngapi? Tarehe 8, tarehe 9, maana hapa tups itaanza kuondoka mnamo tarehe 10 kuelekea Kongo, kwamba tunakwenda kuanikiza ise tupisa lazima achapike. Wakati wachezaji wao wanashangilia, sisi tutakuwa tunakwenda tunashangilia njiani kumfuata ise tupisa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Yanga, dua zoe za muhimu kweli kweli. Lile tanuri la moto la matofali tuliopitia, tuseme sasa basi tumeshachomoka kwenye tanuri la matofali sasa ni kwa sababu watoto wa Mudi jizo tulivyopitia zile changamoto zile, walituambia hata kwenye mechi ya Namungo tunakwenda kufanya, tunaenda kufungwa mara nne mfululizo. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ukasimama upande wetu, tumeshinda, watoto wa Mudi kimya. Kwa sababu ukiangalia magoli, angalia zile blockbuster one misery kule, unaona zilivyo mita 200 imo, tumepata ushindi kule. Sio magoli ambayo ya Nyangusaga, unaona bwana, sio tunaelewana, sio magoli ya Nyangusage sambe zako mwenyewe. Mita 200 imo. Kwa hiyo sasa ukiangalia sasa pira tunaoangusha sisi na uliangusha mtoto wa Mudi, shabiki wa Yanga natakiwa wewe utambe. Mtoto wa Mudi asikupigie kelele kwa pira lake la Nyangusage kaka.
Bwana mzee wa Utopolo, hapa nikiangalia kwenye msimamo wa ligi ya Algeria, CS Constantine ambaye anakutana na Simba siku ya Jumapili ndio anaongoza ligi akiwa na pointi 19, lakini MC Alger mpinzani wako wa kesho unaenda kukutana naye ana pointi 17, kacheza michezo 10, yeye yuko nafasi ya pili.
Kwenye ligi.
Kacheza na michezo 10, kashinda michezo 4, kadraw 5, kapoteza mmoja. Huogopi?
Mimi kwanza kwa pira hili ambalo nimeanza kuliangusha kutoka kule kule Ujerumani kule. Chuma kile cha pua kile. Chuma cha pua, unakumbuka ni siku moja tulipigaga interview hapa. Nikakwambia nimeshusha chuma cha pua. Sasa chuma cha pua kimeshaanza kutimua vumbi, tumezidondosha bonge la tumedondosha mikorosho kule nani kule Mtwara nani Ulindi kule. Sasa kuelekea mchezo wa kesho naweza nikasema wachezaji kama wachezaji inatakiwa waangalie kabisa kwamba pointi 3 kesho, hilo ndio jambo la kwanza, kwamba pointi 3 kwetu sisi ni muhimu. Unapopata pointi 3 zinakupa nguvu kuelekea mchezo husika. Kwa hiyo huyu ambaye amecheza michezo sijui 10 yuko nafasi ya pili, lakini hata sisi kwenyewe huku tumecheza michezo 11 tuko nafasi ya 3 bila kukosa, si ndio hivyo? Utofauti ni kwamba ni gepu ya mshindi mmoja tu kutoka nafasi ya pili mpaka nafasi ya 3 ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo naweza kusema kwa kiwango tunawiana, na utofauti ni kwamba yeye kacheza michezo 10, mimi nimecheza michezo 11, si ndio hivyo? Tupo nafasi ya 3, lakini tunaangalia sasa huku sisi tuna kipolo, sisi bado tuna kipolo ujue, dhidi ya Fountain Gate. Kwa hiyo sasa kuelekea mchezo wa kesho, niwaambie wasiangalie ule msimamo wa ligi, waangalie kwenda kuchukua pointi 3 muhimu kutetea nembo ya Yanga. Hiyo ndio full stop.
Bwana, timu zetu zote ziko Algeria. Unawatakia heri wekundu wa Msimbazi Simba?
Nani mimi? Yaani mimi sijawahi kupenda kitu kibovu hata siku moja. Huo ndio ukweli. Mimi sijawahi kupenda kitu kibovu kaka. Kila muno abebe mzigo wake, kwa sababu mimi siwezi kwenda kupenda mtu anayefunga magoli ya Nyangusage sambi zako mwenyewe, hata shetani siku ya mbingu anakukataa.
Sisi ni nchi moja bwana.
Nimekwambia nchi gani? Hebu niangalizie kwanza. Mimi kuna madua mdua mekundu hapa kaka. Hebu angalia bendera ya nchi, kwa sababu mimi nimeona wale watoto wa Mudi wale wakati wanaondoka wale wachezaji wao saa 9 usiku kama wanawanga pale uwanja wa ndege, yule msemaji wao Ame akiwa ameambatana na wale akina William. Nimemwangalia yule mwingine alikuwa ameambatana na William yule akawa amevaa sakafu ya bendera ya taifa, lakini lile nguo alilovaa na hii bendera yani haviendani. Lakini ukiangalia mimi unaona kabisa mimi ni mwana mapinduzi katika nchi hii, mimi naendana na utaifa.
Kwa hiyo huwatakii heri kabisa.
Yaani mimi unaniona bwana Ngwale, yani kesho mtoto wa Mudi, kesho kutwa anacheza Jumapili. Naomba kwa furaha ambayo nakwenda kuianzisha mimi kesho pale Algeria, naomba iende mpaka siku ya Jumapili. Mtoto wa Mudi ikiwezekana, Mwenyezi Mungu akijalia, mtoto wa Mudi Jumapili sio apigwe goli mbili, yani apigwe goli 5, yani 5. Ya, nimesema Kaka, unaambiwa kwenye msafara huu sio kila mmoja lazima we mwanajeshi, wengine watakuwa migambo tu. Wewe hujajua ule msemo kwamba kwenye msafara wa mamba kenge wakosekani. Sasa wewe mtoto wa Mudi kwa pila lile bovu ambalo unaona magoli anaofunga ya Nyangusage, mimi ndio nikamsupport mtoto wa Mudi. Kila mtu abebe mzigo wake. Yaani unaambiwa wakati wa kwenda kila mmoja ameenda na ndege yake, wamekataa kupanda ndege ya mama. Sasa kwenye kurudi Yanga anajua aiza abinjukie Kongo au waje hapa tuungane na mashabiki tumfuate yule nani Tipi Mazembe. Kwa mtoto wa Mudi na akicheza mchezo wake mmoja ambao anakwenda kucheza Isokami huko karibu na Mbeya huko. Yeye Isokami huko.
Kama iko Iringa bwana.
Huko Idifu ndani inavyozungumzia Usokami aka Idifu, ina maana ni mtu anayekwenda kucheza vijijini huko mapolini mabonde kuinama huko kaka. Mimi kwenye ligi ya mabingwa wewe umeona Yanga anaenda kucheza mabonde kuinama, mtoto wa Mudi anaenda kucheza kama huko nani Idifu huko ndani Usokami huko Mbeya huko ndani Sakalilo huko. Kwa hiyo mtoto wa Mudi tofauti wangu mimi na yeye, kwanza yeye yupo kwenye kombe la shirikisho ambao msimu ujao Kafu anakwenda kulifuta. Mimi nipo ligi ya mabingwa, watu wenye hadhi yetu. Unaona ni jinsi gani kwamba sisi tupo kwenye ligi ya mabingwa ambayo haifutwi kesho wala kesho kutwa. Kwa hiyo sasa kwenye msafara huu au kwenye mzigo huu kila mtu abebe mzigo wake. Yaani mimi mtoto Mudi anavyochapika na anavyopata tabu wale viumbe, yani mimi nafurahi kweli kweli yani. Yani mimi naomba kesho kutwa achapike. Tena mimi mwenyewe nimeona mechi yao anacheza saa 1. Nitakwenda kwenye kibanda mapema, dua zangu zote yani mimi siko nitakuwa Mwarabu mimi. Na anakwenda kucheza na Waarabu. Mimi siko nitakuwa Mwarabu. Mtoto wa Mudi achapike, agongeke, agongeke, tena apigike.
Hiyo
Mwenyezi, Mungu nisaidie mimi mtoto wa Mudi achapike siku ya Jumapili. Hizi kelele za wafu zipungue. Watoto mtoto wa Mudi, yani mimi nitafurahi kaka.
utakuwa na furaha sana akishinda, akifungwa.
Tena siku hiyo akigongeka bwana Ngwale, naomba uje nyumbani na kuandalia surprise ya jogoo kuku.
Akifungwa Simba
Mtoto wa Mudi akichapika kule alikokwenda kuzurura kule kwenye michuano ya kombe la Luza, kombe la shirikisho, kule kombe la watu waliofeli. Yaani kwa mfano sana anacheza sio kwa mfano, anacheza Jumapili, anacheza Jumapili.
Jumapili saa 1
Sasa tena itakuwa vizuri. Kesho vidume sisi tunacheza. Sasa Ngwale kamate hii hapa. Kesho vidume, kesho sisi tu tunacheza. Matokeo yoyote atakao kwenda kutokea kesho. Alafu na matokeo atakwenda kutokea siku ya Jumapili watoto wa Mudi. Jumatatu naomba uje nyumbani au nije nyumbani. Fulani nitakokuwa nayo mimi kuanzia kesho baada ya Yanga kumgaragaza yule MC Alger. Na furaha itakayoendelea siku ya Jumapili toto la Mudi likigaragazwa kule. Bwana naomba utakapokuja usipokuta jogoo na kupa 10,000 chap chap kanunue mbele ya safari vidali huko kaka.
kabisa.
Bwana Ngwale, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mkarimu, wewe ni Mtanzania mwenzangu, wewe unatoka Iringa mkoa mmoja na mimi. Na ndio maana hata watu wengi wanasemaga huyo Ngwale jamani, mbona napenda kuja Majoi, naambia yule ni rafiki yangu. Ni mmoja ni ambaye yeye huaga anatoka kwenye swala la kimpira miguu, anamfuata rafiki marafiki ambao wapo mtaani mtaani. Kuna watu wengine wanasubiriaga mpaka tukutane uwanjani tu. Nikamwambia Bwana Ngwale huaga anatoka kwenye masuala ya mpira miguu, anakuja mpaka kwenye masuala ya kijamii. Unakumbuka mimi na huaga napata changamoto mara nyingi sana nakutana. Si uongo kaka? Kwa hiyo sasa Bwana Ngwale, mimi hii ni ahadi ninokupa. Nisipo nimekwambia hivi Bwana Ngwale, ahadi mimi ninokupa siku ya Jumatatu. Wewe usiangalie hata Yanga kama kesho tumetoa sare. Wewe vyovyote vile itakavyokuwa, ila tunaangalia matokeo ya watoto wa Mudi. Njoo Jumatatu, nimekwambia njoo uchukue jogoo. Nisipokupa jogoo nakupa 10,000 uende ukanunue vidali mbele kwa mbele huko kaka. Mtoto wa Mudi atoboe siku ya Jumapili kaka.
Bwana, mimi nikushukuru, nitakuja kwa kuchukua zawadi yangu.
Rafiki zangu Bwana Ngwale, kuwa na amani. Nchi hii yenye amani na uhuru na mshikamano ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kesho ni pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Hata rafiki zangu akina Allen Limo, Benedict Loto, Alisante Mayala, Mayunga Mayungu, Tumaini Tumaini, akina Mboka Mwanamboka, akina Mshauri kule. Wananiambia kesho MC Alger atatueleza ni kwa nini jogoo huvaa pensi miaka yake yote. Kesho ni siku ya kuenjoy, wanayanga wote nyanyuka, tunabanjuka tu kesho kaka. Kesho ni mwendo wa kuenjoy kaka. Anatokaje kesho kia Mungu? Pira kifuru vumbi, pira winome, pira uyangaze, pira. Kwani we uogopi?